Gonte tale. Ni muda na wakati wa Bwana nchi ya Kenya kuingia katika Sabato. Haleluya. Kuingia katika Sabato ya Bwana. Nchi ya Kenya, muda umefika, muda umewadia. Taifa la Kenya, nchi ya Kenya kuingia Sabatoni ya Bwana. Hey, hata watu wako nje wako nasema amena. Wako kwa ambao wako nasema amena. Yaani inabidi nchi ingie Sabato. Tatu nasema panda shamba lako miaka 6 na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni Sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni Sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Amina inapunguka. Ni neno nzuri la aminiwa, la stahili lokukubaliwa, ya kwamba Yesu Mwokozi wangu aliniosha kwa damu yake, ya kwamba Yesu Mwokozi wangu aliniosha kwa damu yake. Tuendelee kusoma. Haleluya. 5 inasema, hicho kimeao chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. 6. Na hiyo Sabato ya nchi itakuwa ni chakula kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako na kwa mtumishi aliyeajiriwa na kwa mgeni wako akae pamoja nao. 7. Na kwa hawayani wako na kwa wanyama walio katika nchi yako, maongea yote yatakuwa ni chakula chao. 8. Nawe utajihesabia Sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za Sabato 7 za miaka kwenu, maana ni miaka 49 na 9. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku za 10 za mwezi wa 7. Katika siku hiyo upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. 10. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbio ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote waiketio. Itakuwa ni yubili kwenu, nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Ni neno la Bwana, tushangilie Bwana na tuko tunaketi. Nakwambia hii ni ujumbe. Wakati nilikuwa naomba Mungu juu ya neno la leo, Mungu akanipa neno hili. Na wiki mzima tuko katika kusema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa katika hiyo lesson ya mwenye haki ataishi kwa imani, Mungu akaniletea hili neno. Ya sasa Mungu, mbona ninaona ni kama haviingiane? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kasema sitalihepa neno. Mungu analileta akiwa na sababu. Lakini wakati Mungu atanisaidia nilitafsiri, utakutana linaambatana. Kenya tangia tupate uhuru ni miaka ngapi? 61. Haleluya. Utalima miaka 6. Utapalilia shamba lako miaka 6. Utavuna muda wa miaka 6. Na mwaka wa 7 ni kupumzika, Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Ni Sabato. Na kichwa suten ya neno lile mwaminifu ataishi kwa imani inasema ondoa woga wa maisha. Ondoa woga wa maisha. Umelima siku 6. Umepalilia siku 6. Umevuna siku 6. Umepalilia miaka 6. Ulilima vile unataka miaka 6. Taifa la Kenya, mumejiongoza siku za kutosha miaka 60. Mumekula vile mnataka miaka 60. Mumevuna vile mtakavyo miaka 60. Lakini mwaka wa 7 ni Sabato ya Bwana. Hakuna kulima, hakuna kupalilia, hakuna kuvuna. Hata chenye kinajiotesha hakuna kuvuna. Ni wakati wa mapumziko. Sifa, utukufu na heshima zimrudi Bwana. Aliye na sikio na asikie neno. Bwana naliambia kanisa ndani ya taifa la Kenya. Sasa nikuulize wewe kama mlimaji, wakwambie huu mwaka hautalima, huu mwaka hautavuna, huu mwaka hakuna kufanya kazi, ni kukaa. Haleluya. Ni kukaa mwaka mzima bila kutafuta, mwaka mzima bila kuingia ofisini, mwaka mzima bila kufanya biashara, na usikie mwaka mzima, hey, ndiyo hiyo miaka 10. Haleluya. Miaka 6 umefanya kazi, mwaka wa 7 pumzika. Sasa utakula nini? Utakunywa nini? Jibu ni mwenye haki ataishi kwa imani. Siku inafika utashindwa kutoka katika nyumba yako kwenda kufanya kazi. Siku inafika utashindwa toka nyumbani kwako kuja kanisani. Siku inafika utashindwa kwenda sokoni. Mwenye haki ataishi kwa hii. Na sababu ni Mungu alisema na wana wa Israeli. Je, walikufa njaa? Jibu lipo katika Biblia.
Tutasoma tile Leviticus 25, tunaruka 20 to 22. 20 to 22 nasema hivi: na kama mkisema, je, mwaka wa saba tutakula nini? Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongea yetu. Ndipo nitawaambia, baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo utazaa matunda hesabu ya miaka mitatu, na mwaka wa nane mtapanda mbegu na kuyala yale matunda, akiba hiyo ya zantani, hata mwaka wa tisa, hata matunda yake yatakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya zamani. Unasikia majibu? Katikati ya wiki tulijifunza neno kuhesabu, ya kwamba mwenye haki atajua kuhesabu siku zake. Mwenye haki ni mtu wa utaratibu. Mwenye haki ni mtu wa mipangilio. Sasa imagine kama Mungu anahesabu, kwa nini wewe usihesabu? Anasema hivi, ikiwa mtajiuliza mtakula nini, ule mwaka wa sita, ule mwaka wa sita nitazidisha mavuno mara ngapi? Mara tatu. Mavuno ya mwaka moja itaenda kuzaa miaka mitatu. Na hiyo miaka mitatu ni kusema mtakula ule mwaka wa saba, mtakula mwaka wa nane, mtakula mwaka wa tisa, mpaka vile mizabibu itafanya nini? Itazaa tena. Heri wewe uliyevuna miaka mitatu ndani ya mwaka wa sita. Heri wewe uliyemtumikia Mungu kwa uaminifu ndani ya mwaka sita. Una heri, sababu utavuna mara ngapi? Mara tatu. Baraka zako zitazidishwa mara ngapi? Mara tatu. Sijue ulipanda nini ndani ya mwaka wa sita. Je, ulipanda udhaifu? Je, ulipanda ulegevu? Je, ulipanda chuki? Je, ulipanda magomvi na watu? Je, ulipanda zinaa? Ama ulipanda wema? Ama ulipanda utakatifu? Mungu atusaidie. Tunapokumbuka unabii uliotoka ndani ya mwaka wa 20, yani tukitoka ndani ya kesha ya 2022 kuingia ndani ya 2023, Mungu alisema ya kwamba korona inakwisha, lakini uchumi unaharibika. Tena ulimwenguni pote uchumi unaharibika, lakini fikapo Kenya itakaa. Kuna mtu anakumbuka mpaka anajiuliza kwa nini mabaya inabidi yakae Kenya. Kumbuka pia ndani ya mwaka Nini Mungu alikuwa anasema itakaa? Nani anakumbuka? Kuna mkono pale nyuma? Hakuna mtu anakumbuka. Kuna mkono pale kwa mama yetu Jacqueline. Kwa nini Mungu alisema itakaa?
Mungu alisema ikifika Kenya itakaa kwa sababu Kenya tuko na madeni na shetani.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Mungu kwa ajili ya Jacqueline. Na Jacqueline anafaa kupata zawadi juu katika watu hawa wote ni mwanafunzi mwema. Inabidi apokee zawadi. Zawadi ya ngiri moja. Bwana kubariki, chukua ni yako. Sababu uko mwanafunzi mzuri. Mtu anaelea neno tangia 2019 anailea mpaka leo hii. Bwana kubariki. Sasa Bwana kasema corona itakaa Kenya sababu kuna madeni. Sisi taifa letu lina deni na shetani. Na ile ile mwaka kesha 22 kuingia 2023, Mungu akaripiti tena, Kenya ina madeni, na ndio maana uchumi Kenya utaharibika zaidi. Mbona huku nashinda unatukana watu? Mbona huku nashinda unalaumu watu na wewe na ulifuata hii mambo ya unabii yote? Nani anaharibu Kenya? Hakuna mtu anaharibu Kenya. Haleluya. Tulipe madeni. Tulipe madeni. Si mimi na wewe tulikuwa hapa. Hakuna shindu naita watu majina. Unafanya nini? Bahati tu mbaya kiongozi anaongoza ile wakati ambapo inabidi Kenya ilipe de. Mungu atusaidie. Sasa Bwana tusaidie sana. Ilipofika tena mwaka 2023 tukivukia 2024, Mungu akasema na akafafanua vizuri deni ambayo taifa la Kenya liko nalo ndani ya kuabudu miungu na sanamu. Kuna deni ya kuabudu miungu na sanamu na kuna deni ya kimwili, kuchukua chukua madeni. Haleluya. Sisi tuko hapa tunajuaga basi sawa wanakamataka madeni, lakini Mungu anajua. Mungu anajua. Sasa Mungu akasema vizuri 2023 tukiingia 2024 hiyo usiku ya kwamba deni kubwa ambayo taifa la Kenya linalo na ulimwengu wa giza ni kuabudu miungu. Haleluya. Kiasi kile Mungu akafunua wazi taifa la Kenya haliongozwe na mtu. Hata tukishinda tunashambulia watu, tunawashambulia bure. Inabidi kuwaombea. Inabidi kuwaombea. Nani anaweza kukumbuka hapa mara hiyo ni mwaka moja tu. Mungu akasema taifa la Kenya linaongozwa na nani? Aha, simama Nelson.
Jomo Kenyatta na Tom Mboya.
Haleluya. Situchapie Yesu makofi kwa ajili ya Nelson. Na juu ya kutokuwa na upendeleo na atapata zawadi. Sababu mwanafunzi mwema itawasaidia mkiwa mnashika neno.
Na wewe ngiri moja yako hii. Zaidi neno la kufungua mwaka. Mungu akasema vizuri, taifa la Kenya haliongozwage na mtu, linaongozwa na mizimu. Haleluya. Na wako State House. Na mtumishi wa Mungu Nelson akashika vizuri mpaka majina. Jomo Kenyatta na nani? Na Tom Mboya. Tunapoona watu wanakufa ndani ya taifa la Kenya, tunapoona damu inamwangika, si kingine ni juu ya ile uabudio wa miungu na sanamu unaofanyika na wakuu viongozi wa taifa. Haleluya. Sababu wanarudi kwa mababu. Jomo Kenyatta mwenye alilalaga zamani anaamushwa. Tom Mboya mwenye alilalaga zamani anaamushwa, njoo kuja tusaidie, tusaidie. Sasa shetani hawezi saidia mtu. Shetani hawezi kusaidia mtu. Kazi ya shetani ni kuiba, ni kuharibu na kuua. Haleluya. Sasa shetani akiwa ndani ya taifa, kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuua. Na ndio madhara tunayo ndani ya taifa la Kenya. Hata shida ikuja dunia yote, ikifika Kenya inakaa, inakamata kiti. Sasa kinachohitajika ni taifa la Kenya likombolewe, lifunguliwe. Kinachohitajika ni State House ikombolewe, ifunguliwe, waombezi wenye nguvu waingie pale na kuomba Mungu na kufukuza hiyo mizimu ndani ya State House. Haleluya. Sasa Mungu atusaidie ya kwamba muda unawadia, tukiwa katika mwaka wa Sabato, mwaka wa Sabato, mahali ambapo hakuna kupanda, mahali ambapo hakuna kupalilia, mahali ambapo hakuna kuvuna, mwenye haki ataishi kwa hii. Haleluya. Mwenye haki ataishi kwa imani. Neno la Mungu linasema hivi, wakati pumziko linakwisha, mwaka wa saba unatimilika. Sasa tunapoingia mwaka wa 8, inakuwa ni nini? Ni kukamata tarumbeta. Kuchukua tarumbeta ni kuhubiri injili ya moto. Mwaka wa 8 sasa ni kushangilia wokovu wa Bwana, ya kwamba masalio ya wana wa Israeli wenyewe hawakukufa na njaa, hawakukufa sababu walitaka enda kuvuna na ni siku ya Sabato wakauliwa. Wale watachukua tarumbeta, wale watarukaruka kama ndama wakimshangilia Bwana, na hapo ndipo uamsho. Taka nikwambie mpendwa Mkristo mwenzangu, hakuna uamsho pasipo magumu. Taifa la Kenya tumeahidiwa uamsho. Uamsho unakuja, uamsho unakuja. Hakuna uamsho unaweza kuja wakati wa starehe. Halo, halo. Mimi husikia wakati manabii wako wanatabiri, uamsho unakuja Kenya, uamsho unakuja Kenya. Lakini kama watu wangejua strategy ya uamsho, wengine wangeomba Mungu, wanasema Mungu turehemu, tuhurumie, tuhurumie. Haleluya. Katika uamsho Ni kushuhudia Bwana. Watu wengi wanashindwa kushuhudia, lakini baada ya Sabato kuna kushuhudia. Upende usipopenda utashuhudia. Upende usipopenda utashuhudia. Haleluya. Utasema kweli Mungu anaweza. Mungu anaweza. Nilikuwa katikati ya watu wako na mipanga, lakini Mungu akaniokoa. Hiyo hautanyamaza. Huku unanyamaza juu ya uponyaji Mungu alikupatia, sababu ilikuwa siri yako na Mungu. Lakini ile upenda usipopenda utashuhudia. Hata kama utakuwa umekimbilia Amerika, ukifika kule utasema Mungu ni mkuu. Mungu anaokoaga, Mungu anaponyaga. Mungu anasaidiaga watu. Nilikaa kwa nyumba muda wa wiki 2 bila maji, bila chakula, lakini nikaishi mpaka wakati ambapo Red Cross ilianza enda iko inaangalia kama kuna watu wangali wanaishi, wako wanaleta maji na chakula. Nilikuwa nimefanya 2 weeks. Utashuhudia. Mwambie mwenzako muda wa kumshuhudia Bwana unakuja. Tuachane na maringo hii, tunaringaringa. Tunamtumikia Mungu kwa udhaifu. Baada ya Sabato ya Bwana, anasema ni Sabato ya Bwana na ni Sabato ya nchi mzima. Hakika bila mtu kukuuliza, utamsalimia na kumwambia unajua Yesu? Simjue. Yesu ni mtenda makuu. Yesu alinisaidia vile unaniona hivi mimi hivi na hivi. Unaanza shuhudia. Haleluya. Unaanza hubiri ya injili bila kukutuma. Kukikucha tu hakujakucha, imekuwa saa 10 za asubuhi, utaanza kuamka huku unaangalia saa imekuwa saa ngapi, nisichelewe kanisani. Haleluya. Baada ya Sabato kuna uamsho. Baada ya Sabato kuna kumpenda Mungu. Baada ya Sabato kuna kupenda jirani yako. Baada ya Sabato hakuna conflict. Baada ya Sabato ni kusalimiana tukiambiana amani ya Bwana iwe nawe. Haleluya. Shangilia Bwana. Mwenye haki ataishi kwa imani. Neno la Mungu kwa kufungua mwaka lituambia hivi: njia ya wenye haki inatengenezwa na Mungu, lakini njia ya wasio haki itapotea. Utaanza sema tulikuwa na fulani, tulikuwa na fulani, alikuwa anaringa, alikuwa anajiona, lakini hayuko tena. Heri wanyenyekevu wa moyo, heri wale wanaompenda Mungu, heri wapatanishi, heri maskini wa roho, maana wale ndio watamuona Mungu. Unajua tunamuonaga Mungu tukiwa hapa chini ya jua, si mpaka twende mbinguni. Ukiwa tu hapa unamuona Mungu. Unaposikia mimi napenda kushuhudia Kristo sababu nilimuona. Niko katika uamsho baada ya mateso mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuona Mungu ya kwamba vita vinaweza kupigwa uko katika nyumba yako na hakuna risasi itaanguka kwa nyumba yako. Bomu ziko zinaanguka, lakini hakuna hata moja ambaye itagusa nyumba yako. Haleluya. Ninashuhudia Mungu ana nguvu zaidi ya volkano. Mkono wa Bwana unaweza kusimamisha volkano meta kama 20 karibu na nyumba yako. Sasa kama hiyo shida haingekujaga, naweza shuhudia? Nitashuhudia nini? Nitashuhudia nini? Haleluya. Mambo mengine Mungu anaruhusu Sabato ili kwamba watu wapate ushuhuda, watu wapate kumsifu Mungu, watu wapate kumshuhudia ya kwamba anaweza. Wewe unaonaga Unaona tu pesa njo baraka. Unaona tu kupata kazi njo baraka. Lakini baraka ziko nyingi sana. Baraka za Mungu hazina hesabu. Ni nyingi sana. Hatuwezi kuzihesabia baraka za Mungu. Haleluya. Tena baraka za Mungu zinadumu. Baraka za Mungu zinaishi. Mkono wa Bwana unatenda mkono wa Bwana, mkono wa Bwana unatenda mkono wa Bwana, mkono wa Bwana unatenda maajabu. Mkono wa Bwana unatenda maajabu. Ni wakati wa kumtumikia Mungu kwa bidii. Ya kwamba upende usipopenda, neno la unabii hata miaka ipite linatimiaga. Ahadi mbalimbali zinatimia. Sababu Mungu akisema yeye sio mwanadamu, hatajutie kwa nini alisema hivi. Haleluya. Hawezi kujuta. Tusome Zaburi 34:19. Neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuponya nayo yote. Wakati wa Sabato ndani ya taifa la Kenya, hata ndani ya Israeli kulikuwa wageni, na wao walishiriki kwa hiyo Sabato. Kulikuwa watumwa, na wao walishiriki kwa hiyo Sabato. Lakini kwa wale ambao wanamwamini Mungu na kumtumainia Mungu, haleluya, Mungu anamuponya na yale mateso yote. Haleluya. Mateso yanaweza kuja ndani ya taifa la Kenya. Njaa imo ndani ya taifa la Kenya. Uchumi umeharibika zaidi ndani ya taifa la Kenya. Lakini mwenye haki anaishi kwa imani. Anamtumainia Mungu. Na Mungu anajua haja ya moyo wa kila mmoja. Ndiyo maana sote tunang'aa. Hakuna mtu alififia. Haleluya. Labda ulibadilisha mafuta yenye ulikuwa unapaka kabla uchumi uharibike, ulikuwa unapaka kama ni 2018 ama 2019. Ulibadilisha? Haukubadilisha. Ni ile ile tu unapakaga. Utukufu wa Mungu unazidi kukushukia. Njoo mwaminifu ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Haiwezekane tulie na wanaolia. Lakini unachohitaji ndani ya miaka 6, umepanda vipi? Umevuna vipi? Umepalilia vipi? Umetunza baraka zako vipi? Wewe mwenyewe unajua. Sababu hauwezi kuvuna mahali haukupanda. Neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda katika mwili unavuna uharibifu. Lakini ukipanda katika roho unavuna uzima wa milele. Uharibifu ni kusema nini? Umepanda tu katika hali ya dunia, haukufanya chochote juu ya Mungu, unavuna uharibifu. Lakini apandaye katika roho, chochote ninafanya nakifanya kwa ajili ya Mungu. Sikifanye sababu kwa ndugu yangu, sikifanye sababu nanipendeza, sikifanye sababu nanipenda, nakifanya kwa ajili ya Mungu.
Sababu neno la Mungu nasema amhurumiaye maskini humkopesha Mungu. Umekopesha Mungu ili kwamba kufike siku yenye utamwambia Mungu na nadai sasa nilipe Baba. Nilikuwa nahemelea watu chakula, sasa Baba nilipe. Nilikuwa nakulisha watu, sasa Baba nilipe. Nilikuwa natoa 1 ya 10 nikiwa mwaminifu, sasa Baba nilipe. Nilikuwa nakushukuru kila wakati, sasa Baba nilipe nipate tena shukrani kesho. Je, una neno la kumkumbusha Mungu ndani ya mwaka wa Sabato? Uko na kile utamkumbusha Mungu, kumwambia Mungu nikumbuke, maana mambo yanaenda haribika zaidi. Tukumbuke vile Mungu alituambia mwaka wa 2024 tukivuka 2025. Mungu alituambia nini? Saa hii sina tena ngiri ya kupatia mtu. Acha nijibu mwenyewe juu saa hizi mimi naweza ona mikono hata 5 juu mungali mnakumbuka. Haleluya. Bwana alisema hivi, mwaka wa 2024 bado haujai. Ule mwaka unaingia ndani ya huu mwaka wa 2025 na tena unakuwa mwaka mgumu zaidi. Mateso yanaongezeka mara ngapi? Kama ulipanda 2024 utavuna 2025. Kama ulitenda wema utatendewa wema. Kama ulisaidia watu utasaidika. Kama ulifanya kazi ya Mungu, hakika Mungu atakubariki. Na kuanga nakwambia hivi, mimi ndani ya taifa la Kenya, kwangu mimi niko jangwani. Nilipoingia ndani ya taifa la Kenya, niliingia jangwani. Jangwani ni mahali hauwezi kulima, jangwani ni mahali hauwezi kuvuna, jangwani hakuna maji, jangwani hakuna nyumba. Lakini yale yote niliyopanda ndani ya taifa la Kongo ndiyo ninavuna Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ninakushuhudia ni kweli. Kuna watu wengi ukiwaona hata watu wanasoma kama wakina Dieme wametumwa na baba zao from DRC kuja kusoma hapa, wanawalipia karo. Lakini vigumu hapa Kenya, wageni wengi hawasomeshi watoto university. Wanaweza jikakamua, wanajikakamua, wanamaliza secondary. Kuingia university sio jambo rahisi. Lakini sababu tulipanda ndani ya shule za watoto wa wengine, tulisomesha watoto wa wengine university. E Bwana, na mimi watoto wangu somesha. Hiyo tu, hiyo tu. Haleluya. Hiyo tu, Mungu atawasomesha. Sababu hakuna shamba, hakuna ghala, hakuna kazi. Hiyo pesa utaitoa wapi? Utaitoa wapi ili usomeshe watoto kwa mwaka moja? Unahitaji pale haujaweka transport, haujaweka vitabu, unahitaji kama 1.5 milioni njoo watoto wako wasome. Lakini sababu inabidi kuvuna kile ulichopanda. Mungu katika uaminifu wake alitenda. Haleluya, alitenda. Mungu atusaidie. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hata ukiwa jangwani, Mungu atakukuta hapo. Haleluya.
Unajua, mimi naambiaga watu hivi, Mungu alinileta ndani ya hili taifa kunifunza imani. Na imani ninayo, hata nikitupwa ndani ya jangwa ile wanaita Sahara, nitaishi. Niko na ile imani. Sitaogopa. Sitaogopa maisha. Mkristo mwenzangu, siogope maisha. Sababu maisha ni ya nani? Maisha ni ya Mungu. Maisha ni ya Mungu. Misionari wengi walitumwa na kanisa kwenda kuhubiri Injili. Walipokosa support walirudia kwao. Lakini sisi kwa neema ya Mungu tumemtazamia yeye na kumtarajia yeye, na hakuna mtu tunalaumu. Aliyetutuma kwa kazi mwenyewe atafanya nini? Atashughulika. Haleluya. Na vile mimi nawaambiaga, kwa imani kanisa la Kristo litajengwa. Kujengwa hizi kuta hizi na ni zetu sisi. Sio kuhaya, sio kurenti. Nina hiyo imani na itatimia. Haleluya. Itatimia bila kugawia. Kwa wakati mambo yanaharibika Kenya, ndio Mungu yuko anatengeneza mambo mazuri juu ya kanisa lake. Sababu mwaminifu ataishi kwa imani. Na akisita sita ule mtu mwaminifu, Mungu hana haja na yeye tena. Ukipungukiwa na imani, Mungu hana haja na wewe tena. Inabidi imani idumu, inabidi imani iendelee, inabidi imani iinuke. Haleluya. Imani ya mwenye haki inasemaga je m'en fous, yani sijali na kitu. Je m'en fous, sababu maisha sio yangu, liwao liwe, mimi nipo na Mungu. Sina la kuogopa, nitakula nini, nitakunywa nini. Hapana. Mungu wangu ananijua. Ya muhimu nikae ndani mwake. Ya muhimu nijulikane na Mungu. Na ndiyo maana neno la Mungu likatuambia mwaka huu ni mwaka wa kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Tafuta Mungu mpate, umshike kama vile Kahindo amemshika. Mimi kuna mahitaji mengine sipashe kusema napiga magoti na yaombea. Lakini naweza enda hata kwa gala langu tu, mimi namwambia Baba, unga umeisha. Vile ndio mimi nafanyaga. Haleluya. Kienda natazama naangalia kitunga ya unga inapungua, kitunga ya mchele inapungua, mtungi wa mafuta unapungua, namwambia Baba vinaisha, ongeza vingine. Na Mungu atatenda. Atatumia hata ndege wa anga wanilete kunguru. Sema kunguru. Mungu akusaidie. Inabidi tuishi neno. Sisi tumeelewa lile neno namna gani Eliya alilishwa na kunguru, akiletewa mkate na nyama. Mungu akikukosesha amani, John, nitakuona unafika kwangu, unaniletea ile yenyewe ungekula. Ni kusema hata ule mwenye hawezi kutoa anatoa. Yule mwenye hapanage atapana kwa ajili ya mtu wa Mungu. Mwaminifu, mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini hiyo imani isiwe na masito. Hiyo imani isiwe na kujiuliza mengi. Mathayo 6:19 mpaka 20. Mwenye anapata haraka anatusomea tukikomboa muda. Mathayo 6:19 to 20. Neno la Mungu linasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinaharibu, na wevi huvunja na kuiba. 20. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusipoharibika kitu, kwa maana nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Tusome 21, na inapendeza sana. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako. Jamani, ndani ya miaka 6 weka ghalani mwa Bwana. Ile tunaweka kwa Bwana haiharibikaji. Wakati mwingine nilikuwa nakaa na hawa watoto, mimi nawaambia jameni, hakuna urithi mzuri kama vile neno la Mungu. Mtu akikupatia neno la Mungu anakupa kitu kizuri. Kizuri. Haleluya. Anakupa kitu kizuri. Sababu kuwekeza ndani ya neno la Mungu, vile tunasikia neno la Mungu, unapanda ndani ya Mungu, mahali ambapo hakuna nondo wala kutu wala wizi. Juzi hapa nilikuwa naona kwa media, ni ngambo na hasa inaweza kuwa ni ngambo za kule Butembo. Sasa kuna mtu aliweka pesa zake, ilikuwa ni dola 170. Sasa panya ikaja ikafanya nini? Ikakula kwa hizo dola. Unajua ikisha kuliwa vile dola unatupa ili inakuwa karatasi, si kama mashilingi. Haleluya. Sasa wale watu, unajua watu wanaitwa Wanande wanapenda biashara. Vitu viwili wanapenda ni biashara na kilimo. Sasa ilikuwa kwa kaduka kake, ni kama ndani ya kaduka kake kuliingia huyo panya. Sasa wamemshika na wamemfunga. Wanamwambia sasa, wewe hapa tunakuadhibu na utaishia kwa sufuri, hata ukimkula upanya. Bwana Yesu asifiwe. Huko mahali wanaita Butembo huko wanakulaga panya. Lakini mimi bado sijawahi kula na sitaikulaga. Haleluya. Sasa wanamwambia wewe umekula pesa zetu, lakini na wewe utaishia kwa sufuri, kwa sufuria. Lakini hata nikwambie, ukiweka mbinguni hakuna panya itafika kuharibu. Hakuna mwizi atafika kuiba. Hakuna kutu ambaye itaharibu. Sasa nawaambia watoto wangu, mnasema Mungu wangu, neema ya Mungu, tulimjua Mungu na tukatumikia neno la Mungu. Sasa lile neno la Mungu kulitumikia, tukapanda ndani ya Mungu. Hatukujiwekea hazina kabisa duniani. Sababu tungejiwekea hazina duniani, tungekuwa na magorofa na magorofa na magorofa. Sasa mimi nawaambia watoto wangu, hiyo yote kwa mwaka moja tungekuwa tumeuza. Tungeuza kila kitu. Tungemaliza yote. Pesa kwa akonte tungemaliza. Lakini neema, Mungu akatupa ufahamu ya kupanda ndani ya kazi yake. Haijalishi watu wengine walikuwa wanatuona wajinga na wapumbavu. Mpaka wengine wanaambiana, ukiwa tuna shida enda tu kule watakusaidia. Na ukikuja tu tunakusaidia, lakini unakuja kutukejeli. Tunajua unajua kutukejeli, lakini tunakusaidia. Sasa nawaambia watoto, msikose kutenda mema, sababu yale mema baba yenu alitenda ndio tuko tunavuna saizi.
Haleluya! Ndiyo tuko tunavuna saa hii, sababu tuli.